It is Saturday, the 10th day of June. A good afternoon to you and many thanks for joining us on this edition of KTN Weekend at 1. My name is Michelle Ngele. We have a nail-biting bulletin prepared for you this afternoon, all about the campaign trail taking part in the country. We have that and more. Elvis Kosgei will be joining us live from Uasin Gishu County, where the Jubilee Brigade, led by President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto, are holding fort in Uasin Gishu County in their vote hunting mission. That and so much more coming up on Weekend at 1. But let's begin with our top story this hour. And it is a campaign-packed Saturday for the main parties in this year's election. Jubilee has already hit the ground in Kapseret, where Uasin Gishu Governor Jackson Mandago, Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi and Nandi Hills MP Alfred Keter seemed to tone down on their criticism of Deputy President William Ruto. In the presence of the Deputy President, the three Rift Valley leaders blamed the media for the recent rise in political temperatures in the Rift, where politicians have been vilifying the top Jubilee leadership for allegedly supporting independent candidates. They told the Deputy President they are fully behind President Uhuru Kenyatta. The president is heading to Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties, where he will join up with the Deputy President for campaign rallies.
Najua muko na sponsor, muko na project yenyu hapa. My friend, andikeni ile vitu ya ukweli. Pana kwenda kujaza fitina kwa magazeti na redio na TV. Temperature, mko na thermometer ya kupima roho ya watu ama kupima vile tunataka kupiga kura? Nyinyi andikeni maneno ya ukweli. Kaunti hii tuko pamoja, na mimi nahakikishia nyinyi kama taifa la Kenya, kura za hapa zitapigwa kwa amani. Siasa za Kenya ni demokrasia. Tofauti za siasa sio kumaanisha watu wametengana, jinsi hawa wanataka kuweka kwa magazeti na redio. Mimi nataka kuambia tukae pamoja, kura tunapiga kwa amani. Nikimalizia, piga.
KANU top leaders have vowed to continue supporting President Uhuru Kenyatta's presidency bid, despite the differences alleged to be increasing the gap between them and some Jubilee Party leaders. Speaking at Ole Polos in Narok South during the launch of Kitilai Ole Ntutu's campaigns, the leaders claimed the deputy president is spoiling for the Jubilee Party by making reckless remarks. Kitilai Ole Ntutu is vying for the Narok South parliamentary seat.
Tumefanya siasa yetu kwa undugu. Tunataka fanya uchaguzi ya mwaka huu kwa amani, na tunaambia serikali ya Jubilee wasithubutu kuiba kura. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wawachie wananchi wa Kenya wafanye uchaguzi yao vile wanapenda.
Na wa kaunti hii ambaye anaondoka, tunataka kukuambia ya kwamba usianze kupata wasiwasi ati kukimbia kimbia kila wakati unaona uko chini unakimbia huko kwenda kuleta deputy president. Nafikiri mnasikia leo amekuwa akikimbia kimbia ati kupeleka deputy president huko Loita, kupeleka huko Transmara, pahali Ngong ametoka saa hizi. Na huko mimi naambia nyinyi, hana kura, hana chake hata kidogo. Kweli urongo? Kweli urongo?
Watu yangu kidogo walikuwa bado walikuwa wanafikiria aidha wapindue huko juu ama waangalie huyo rafiki yako. Lakini leo vituko imefanyika huko kwangu. Wakati deputy president alikuja huko, senator, watu yangu wameniambia tunakupea wiki moja uende uongee na Uhuru. Wiki moja ikiisha bila majibu, ambia Uhuru Kenyatta kura ya Emurua Dikirr tutapindua iende NASA.
Uhuru Muigai Kenyatta alikuja kwetu na akatuomba kura. Kwa sababu hatukusimamisha rais, akatuomba kura na tukakubali. Lakini mawiki ama masiku machache ambayo yamepita, yale tumesikia kutoka hapo ndani haturidhiki sana. Sisi wengine tumeenda mpaka hata tunavaa nguo ya Jubilee kuonyesha ya kwamba tuko na imani na yeye. Lakini matamshi ya viongozi kutoka pande yake yametutia hasara sana kwa ile nguo ya Jubilee ambaye tumevaa. Hii ni nguo, kama tunaambia rais aone yeye mwenyewe.
Mimi si ndio hii nimeweka hapa.
Residents and supporters of Party of National Unity Embu governorship candidate Kithinji Kiragu took to the streets to protest the move by Constitutional and Human Rights Court to nullify his party nomination. The residents, carrying twigs and placards and singing songs, blocked the busy Embu-Meru highway, saying that it was unfair to nullify the nomination since the Independent Electoral and Boundaries Commission had cleared the candidate to vie for the seat.
Mbere tukiuga wandu wa mbere ni mbere nundu numenyete Embu comprises Embu na Mbeere.
Waithanje tumite kuria Eveti kuria Mbeere.
Tunajua kwa PNU hakuna mtu mwingine. Ule alikuwa anashindana na Kithinji alihama akaenda chama ya Independence. Sasa tunauliza ni kwa nini hii koti inasema ati Kithinji hakupita halali? Hiyo ni kitu inatushangaza na tuko na uchungu sana na makoti ya hapa.
Tumekasirika sana kama vijana kwa vile wanataka kumtoa Kithinji Kiragu kwenye uchaguzi wa tarehe 8. Na sisi tumekuja hapa kusema siku ya leo, kama Kithinji hatakuwa kwa ballot tarehe 8 mwezi wa 8, hakuna uchaguzi utaendelea Embu.
Sisi kama vijana, kama Kithinji Kiragu hatakuwa kwa ballot, hata sisi hiyo Jubilee hatuijui. Sisi tunatambua KK Kithinji wa Kiragu na ndiye tunataka kama governor wa Embu County, na ndiye tunataka sisi. Hatutaki mtu wa kupewa, tunataka ule tumejichagulia.
Hundreds of pupils drawn from various schools in Kitengela town have had a special day to pray for the country. The pupils who came together at Covenant International Church, Kitengela, joined together and appealed to leaders and Kenyans to value peace and unity during this electioneering period.
Tunatangaza amani wakati tunapoendelea kujiandaa kwa sababu ya uchaguzi. Jehova Jireh, ukaweze kutupigania ili tukaweze kupata amani.
Kila shule tunahitaji amani, tunahitaji ushirikiano Jehova. Asante kwa sababu ya wazazi wa watoto hao. Asante kwa sababu omba amani katika nchi yetu. Tunakataa kila mafarakano, tunakataa kila vita, tunakataa ukabila, tunakataa kila aina Jehova, tunakataa ukabila ya kila aina katika
Tumekuja huku kama wanagenzi kuombea nchi yetu, taifa letu, ili taifa letu liwe na amani.
Wakati wa uchaguzi huwa kuna uoga sana, mtafaruku pale na hapa. Viongozi wetu wengine ambao hawamwamini Mungu huweza kupanda ile mbegu mbaya kwa wananchi wetu wa Kenya. Utapata kuwa wanaleta hiyo chuki kwa wananchi, wengine wanaanza kupingana bure bila kujua nini wanachofanya. Kwa hivyo ningependa wananchi wote wa Kenya na wale sana haswa wanaomcha Mungu wa Kristo, mahali popote ambapo wako, kama kanisani, shuleni, vyuoni na kila mahali, tuweze kuiombea nchi yetu ya Kenya.
Ile ambayo imefanya sisi leo kuwa hapa na wanafunzi ni kwa sababu siasa hii ni mwaka wa siasa, na tayari kila mtu amepewa tiketi aenda atafutie kura, na tunajua wakati wanatafuta kura wengine wataongea vibaya, wengine hata wataudhi wengine, vita itatokea, na tunajua kuna shida itakuwa katika nchi yetu. Ndio maana tumeomba Mungu alete amani, kwa sababu kanisani kila kabila yupo na Yesu ana ukabila, na sisi katika siasa yetu ya Kenya ni kama ukabila imekuwa nyingi sana. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie.
Transport along the General Cargo Road from Thika was temporarily paralyzed after students from Mount Kenya University held a peaceful demonstration protesting rising insecurity and drug peddling around that area. They blamed developers who have built shops directly opposite the main gate and said the shops are the source of the drugs. They also claimed that sometimes the muggers hide in the shops disguised as customers and increase the security situation.
Tumewapea siku 7 peke yake.
The claims that the students are claiming about people who are being harassed or being raped and all sorts of insults that they're talking about is false, forceful about it. Because we as the business community about down here, We are conducting business as hotels, food parlor, butchery, cookies and candies.
Sisi tumechoka kila siku kuibiwa. Kila siku tukienda nyumbani tunaporwa. Sisi tumechoka na tukifika mwisho sisi wenyewe tutaonyesha. Comrades power is stronger than Kenya Power. Lazima tutawaonyesha sisi, hata sisi kuna kitu tunafanyanga hapa.
Sisi tunaonya the security government of Kiambu, kama the illegal structures zitaendelea kukua hapa, tutaenda na kuzifunga. Tumewapea siku 7 wao wenyewe.
It is 11 minutes past the hour. We take a short break here on Weekend at One. Do stay with us when we come back. Details of that rally by Jubilee in Uasin Gishu County.